Machifu mko huko chini, na kwenda pahali unakuta kuna malalamiko mengi ya wananchi. Akitokea kiongozi wa chama au wa serikali, ndio wananchi wanakimbilia. Kuna mambo mengi huko yanatokea. Tunaomba machifu tusaidieni. Nyinyi kama viongozi wa jamii mliokubalika kule, migogoro mingine hii tusaidieni. Na ni imani yangu kwamba wananchi wanakuwa na imani sana na machifu wao. Imani sana na machifu yao. Ndio maana siku zetu za kimila zile zikiwa, wananchi wanakuja kwa wingi kutimiza mila na zile desturi zetu. Kwa hiyo tusaidieni kwenye hayo pia. Lakini la tano, kutunza usawa wa kijinsia, uhuru na heshima ya mtu. Hili nilishalitolea mfano kwamba watu wote sisi tulioumbwa na Mungu, kila mtu ana haki yake, ana heshima yake ambayo kila mmoja anatakiwa kuheshimu heshima ya mwenziwe au kuheshimu haki ya mwenziwe. Kwa pamoja na mila na desturi zetu ambazo tumezikubali wenyewe, basi zile mila ambazo zinashusha hadhi na utu wa mtu tuepuke nazo, na zile zinazolinda haki na utu wa mtu basi tuende nazo. Niombe sana machifu, twende tukaliangalie hilo. Migogoro mingi katika jamii zetu inakiuka mila na heshima za watu. Kwa hiyo mnapo kwenda kusuluhisha migogoro hii, tuliangalie hilo. Najua kwa siku hizi watu wengi panapotokea migogoro mbio wanakimbilia polisi, polisi haya haya haya, safari mpaka mahakamani. Lakini machifu mko pale. Jengeni uwezo, jengeni kuaminiwa, jengeni mvuto kwa watu wetu waje wawakimbilie. Kesi ndogo ndogo hizi, badala ya kuweka mikesi mingi mahakamani, unasikia jaji mmoja ana kesi 300 ambazo hawezi kuzihukumu. Mengine madogo madogo yangeweza kuja kwenu machifu, mkawaita, mkasuluhisha na mambo yakaenda sawa. Kwa hiyo niwaombe sana, jengeni mvuto na uaminifu kwa watu ili wawakimbilie kwenye migogoro yao. Swala jingine ni kukuza hamasa ya uzalendo na ujenzi wa nchi yetu kwa maelewano na amani kwa kila mtu au katika jamii zetu. Tuko kwenye ulimwengu wa kupishana kwa mawazo, kupishana kwa itikadi, kupishana kwa mambo mengi. Kwa hiyo kuna mawazo tofauti kwenye jamii yetu. Lakini yanapotokea haya, watu wasiache uzalendo wao wakaharibu nchi kwa sababu tu tumepishana mawazo, tumepishana itikadi. Kama mnavyojua kwenye serikali tumekuja na falsafa ya zile R4 za Kizungu, lakini kwa Kiswahili ni maridhiano, kustahamiliana, kufanya mabadiliko na kujenga upya kwa nchi yetu. Kwa hiyo haya mambo manne: maridhiano, kustahamiliana, kuangalia tubadilike wapi na kujenga upya nchi yetu, iwe ndio falsafa mnazofanyia kazi kule chini. Kwa hiyo mnapokaa na viongozi, mnapokaa na wanajamii, haya yawe ndio mwelekeo wetu. Pamoja na tofauti za wanajamii, wanaweza katofautiana kisiasa, wanaweza wakatofautiana kiimani, wanaweza wakatofautiana kwenye mawazo tu ya jambo fulani, lakini wote tuhakikishe tunawaongoza watu kwa maridhiano, kustahamiliana kwenye mambo tofauti, tustahamiliane, tufanye mabadiliko na tusonge mbele. Kwa hiyo niwaombe sana machifu, kamateni hizo R4 nanyi mzifanyie kazi kwenye maeneo yenu. Machifu waheshimiwa, mna imani kubwa ya watu na jamii zinazowazunguka au jamii mnazoziongoza. Mna dhamana ya sheria za kimila, ni dhamana yenu nyie. Na mnapowaita watu na mkawahukumu kwa sheria za kimila, hawarudi nyuma. Na ndio maana ule mfano nilioutoa wa yule mwanamke kuchapwa, kwa sababu viongozi wa kimila pale wakiongozwa na chifu walitoa maamuzi yale, kawekwa kwenye mti, katandikwa bakora za kweli kweli. Sasa ukija kwa upande mwingine, ule ni uvunjifu wa amani na kukiuka haki ya yule mwanadamu. Kwa hiyo hatutaki tufike huko machifu. Sitapendezwa kuona polisi wanakuja kumkamata chifu anayeheshimiwa kwenye jamii kwa kuvunja sheria za aina hiyo. Kwa hiyo niombe sana, nyinyi ndio wenye dhamana ya sheria za kimila, lakini mna dhamana ya kutunza ardhi ya maeneo yenu.
Na Chifu Mwashinga alituambia hapa, lakini tumeona mfano wa Chifu Machibya kwamba yeye amezawadiwa kwa kupanda miti na kutunza hilo eneo la jamii yake anakotunza. Lakini Chifu Mwashinga alituambia sisi ndio tunaotunza misitu, sisi ndio tunao wafanya jamii waiheshimu misitu yetu, kwamba huko ndio tunakokwenda kuomba, huko ndio nini. Kwa hiyo dhamana, naomba machifu muikamate, na mkiikamata vizuri tunakwenda kutunza mazingira. Lakini faida kubwa ni kwamba yale mabadiliko ya tabia nchi yatakuja polepole badala ya kuja kwa kasi. Kwa yale maeneo ambayo machifu hawafanyi kazi hii, ni kukame, hakuna baraka, mvua hazinyeshi. Lakini kwa yale maeneo ambayo machifu wanalinda misitu, wanawafanya jamii waogope kuharibu misitu, basi mwaka mzima kuna baraka, mvua zinanyesha na mazao ya kilimo yanatoka vizuri zaidi. Kwa hiyo ni dhamana yenu pia machifu. Lakini dhamana kubwa zaidi, kama nilivyosema mapema, ni kuona Watanzania wanaishi kwa amani, wanaishi kwa umoja. Na hapa niseme kwamba nyinyi ndiyo wenye dhamana ya kulinda ardhi zetu. Lakini Tanzania kuna sheria, mtu anaishi anapotaka. Sasa kuna haya ya watu kuhamia wao na mifugo kwa wingi kwenye maeneo mengine, na wanapohamia hawafati sheria. Mwongozo wa Tanzania unasema ukihama eneo moja kwenda eneo jingine, chukua barua unakohama, peleka barua ile unakohamia, ili ujulikane umehama kutoka wapi, unahamia kwenda wapi. Lakini yanayotokea ni watu wanahamishana usiku usiku na malori wao na wanyama, wakifika pahali wanateremshana, pengine kuna mwenyeji anawasubiri, wanavamia mapori, wanavamia misitu, wanaingia huko. Na kuingia yao hawaachi yale mapori salama. Wengine wanafyeka kuanzisha mitaa huko, lakini wengine wanaharibu tu. Na kama tunavyojua, makundi makubwa ya mifugo yakiingia kwenye ardhi yowevu, ile kukanyaga ardhi, wanakwenda kuharibu ule uowevu wa lile eneo. Kwa maana hiyo wanasababisha lile eneo kuingia kwenye ukame na baraka kutoweka. Kwa hiyo niwaombe sana machifu, hii ni kazi yetu. Sisi ndio tulioko huko chini kujua maeneo yenu na kwenda kuyalinda kimila, vote vile. Mimi nina hakika kuna maeneo kwa Chifu Moshinga hawezi kutoka mtu huko akenda tu akayavamia hivi. Kwa imani yoyote ile iliyopo hawaendi. Na pia maeneo mengine unakwenda kwenye maeneo na ambao unaona msitu huu msitu una hivi hivi hivi, watu hawaingii ovyo ovyo, mpaka viongozi watoe ruhusa ndio watu wanaingia. Kwa hiyo mambo kama hayo yanasaidia kulinda misitu yetu. Lakini tukiachia tu ovyo, watu wanaingia wanaharibu misitu, Tanzania haitakuwa salama. Kuna mambo ya wakulima na wafugaji. Kila siku tunasikia kesi, watu wanauana, watu wanapigwa, watu wanafanyaje, wakulima na wafugaji. Lakini machifu mpo, mambo yanatokea kwenye maeneo yenu mpo, watu wanaingia tu wanafanya wanavyotaka mpo. Niwaombe sana machifu wenzangu, tukayasimamie haya. Tunapoachia wakulima na wafugaji wakauana, na mara nyingi wanaoonewa ni wakulima, hii si haki. Si haki, ni haki upande mmoja, lakini si haki upande wa pili. Nitakupeni mfano ulionipata mimi mwenyewe. Nilikuwa najidai kulima lima mipunga hapa Morogoro, Dutumi kule chini. Kalima mara ya kwanza, pesa yangu yote nikaitia hapo. Basi wakaja watu na ng'ombe zao, mpunga umenawiri hivi. Nimeshasema hapa umaskini bye bye. Dakika 10 nyingi, mpunga wote ukatiwa ng'ombe kama 300 hivi. Wakaula, nikawa na umaskini. Sikuweza kufanya kitu chochote. Watoto wangu wakaniambia, mama tujaribu tena. Tukalima tena nusu ya ile nilimolima mwanzo. Punga limeanza kuchanua, linavutia na harufu hivi, ng'ombe tena. Tulipokwenda kwenye kesi, mara nikasema hapana. Nikachukua mtendaji wa kijiji, sijui nani, polisi nani, twende. Mfugaji anasema, kwani ng'ombe wangu kala mpunga wapi? Aliingia gala ya nani? Amekula majani tu. Dharau ya namna hiyo.
Mtu ameshapoteza nguvu na fedha na jasho. Mfugaji anasimama asema ng'ombe amekula majani tu, hajaingia ghala kula mpunga wa mtu. Sasa mambo kama haya yakitokea hayaleti amani Tanzania. Niwaombe sana machifu, katika maeneo yetu tukayasimamie hayo. Tukayasimamie hayo. Sasa kuna jambo ambalo waziri amelizungumza na mimi nataka kulitilia mkazo. Kama viongozi wa jamii, machifu, lazima kuwe na mwongozo wa kuwatambua. Wa kuwatambua na kutambua kazi zenu. Hatuwezi kuacha mkafanya tu hivi bila mwongozo, bila ya kutambua kazi zenu. Kama nilivyosema awali, miongozo inayotupa kufanya kazi zetu Tanzania ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niliwaelekeza wizara watengeneze mwongozo na wakimaliza watuletee tuone, serikali tuone na tuuchangie, ambao utawatambua machifu na mambo yao wanayoyafanya katika maeneo yao. Hii italeta udhibiti na kutambuana kwenye kazi zetu kama viongozi wa jamii. Tukienda tu hivi hivi, unaweza ukaenda kwenye wizara ya serikali au taasisi ya serikali ukajitambulisha, mimi chifu nani nani nina shida hii, ukamkuta kakijana tu kakakudharau. Lakini kukiwa na utambulisho, ukisema mimi ni kiongozi wa jamii, natokea jamii fulani, na shida hii na hii na hii kwenye jamii yangu, wale vijana watawapokea vizuri. Kwa hiyo nikutake waziri, ule mwongozo ukamilishwe, tuje tuuangalie na tuone tutakavyofanyia kazi. Waheshimiwa machifu, kwa ujumla niseme serikali inaendelea kutekeleza wajibu wake wa kiserikali, lakini tunaamini machifu na kiongozi wa kimila nanyi kwa nafasi yenu katika kuhimiza tabia ya kuheshimu taratibu tulizojiwekea, kupinga vitendo vya ubaguzi na udhalilishwaji wa kijinsia, kujenga tabia ya usafi, yani usafi sio usafi wa mavazi au wa mwili, usafi wa tabia zetu. Hatuwezi kutarajia kumuona chifu anaingia kwenye mambo yasiyo ya kisheria au anaingia kwenye mambo yasiyo na taratibu, yasiyokubalika ndani ya jamii zetu. Hatuwezi kutarajia. Ndio usafi ninaozungumzia hapa. Lakini pia uhifadhi na matumizi bora rasilimali na mazingira, kuhimiza ushirikiano, mshikamano, udugu, nidhamu katika maeneo yetu, uzalendo, upendo na moyo wa kuvumiliana na mengine mengi kama nilivyokwisha kuyasema. Hii ndo kazi yetu machifu, naomba tukasaidiane huko. Waheshimiwa machifu, nitumie fursa hii pia kutoa wito kwa Watanzania wote, machifu wenzangu, viongozi wa kiserikali, taasisi zisizo za kiserikali na viongozi wa kidini na viongozi popote walipo, kukemea vitendo viovu vinavyokiuka maadili yetu. Kule nyuma nilisema